نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, bado tunaendelea tukizungumzia ukatikati wa wana wa sunna katika makundi yangine yote. Tuko katika kauli ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah mrehemu, anasema wallahu ta'ala yuhibbu al-insaf, Allah anapenda uadilifu, bal huwa afdalu hilya tahalla biha ar-rajulu khususan man nasaba nafsahu hakaman baina al-aqwali wal madhahib, bali kivazi bora alichovaa mtu hasa hasa yule ambaye ameweka nafsi yake kuwa hakimu baina ya maneno ya watu na mienendo ya watu. Ukitaka kujua nani yuko na haki na nani yuko kwenye batil, inabidi uwe mwadilifu, inabidi usimame kati kwa kati, usipendelee yoyote. Na hili limetoweka kwetu watu wengi. Leo tumefikia hatua akikuletea mtu maneno haungoje kuyachunguza, je, ni kweli au si kweli? Unamhukumu na unamtilia bifu huyu na unamchukia yule. Walmadhahib, Ibn Qayyim anasema Allah mrehemu, bali na mienendo, yani makundi makundi. Pia inabidi uwe mwadilifu unapozungumzia makundi, usichupi mipaka katika kuzungumzia kundi, wala usifanye dosari. Waqad qala Allahu ta'ala lirasulihi wa umirtu li'adila bainakum, na Allah anamwambia mtume wake, sema nimeamrishwa niwe muadilifu baina yenu. Na mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kuwa muadilifu. Fawarathatu rasuli sallallahu alayhi wasallam mansibuhum al-adl baina at-tawaif. Kwa hiyo warithi wa mitume wanakuwaga ni waadilifu baina ya vikundi, hata vikundi vya upotovu wanakuwa waadilifu, hawamili. Wanapowazungumzia mashia mfano, wanakuwa ni waadilifu. Wale mashia ambao si makafiri wanakwambia hao si makafiri, hawa ni mazaidia tu, wana tatizo baina ya Uthman na Ali. Na wale mashia njaa ambao tuko nao wengi hapa nyumbani hawakufurishe pia, wanakuwa na uadilifu, wana njaa tu. Huo ni uadilifu baina yao. Wa alla yamila ahaduhum ma qaribihi wa dhawi madhhabihi wa taifatihi wa matbu'ihi. Watu wa sunna hawampendelei rafiki yao, ndugu yao, au yule ambaye yuko kwenye mwenendo wao, ambaye yuko kwenye kundi lake na mfuasi. Watu wa sunna hawako hivyo. Maadamu huyu ni mfuasi wangu, hata kama amekosea namkumbatia. Huyo ndio tunaita hizbi, Uhizbia ndio huyo, tumakundi. Atahazzub, atahazzub yani kakundi, aka ndio kakundi ketu. Bal yakunu alhaqu matlubahu yasiru bisairihi wa yanzilu binuzulihi wa yadinu bidini aladl walinsaf. Bali watu wa sunna wao wanatafuta haki, penye haki ipo ndipo naye yupo, anatembea kwa haki, anatembea jinsi haki inavyotembea, anashuka pale ambapo haki imeshuka, na yeye anaitakidi dini sahihi ni uadilifu na bila kupendelea. Qultu, mwandishi wa kitabu AL-IBANA, kitabu chetu ambacho kinabainisha namna wana wa sunna watakavyoamiliana, katika karatasi yake ya 23 anasema, baada ya kunukuu maneno haya ya Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi na Ibn Qayyim, anasema qultu, nasema wa nahnu na'ishu wa fi awsatina khawarij al-'asr wa rawafid wa fi awsatina khawarij al-'asr wa rawafid al-bala alladhina la yakhfa takfiruhum li ahli sunna min sabiqin wa min lahiqin. Ndo sisi hawa tunaishi katikati ya makhawariji wakati wetu wa leo. Makhawariji ni watu wanapenda kuwakufurisha Waislamu na mashia wenye balaa ambao hawasiti kwa kufurisha watu wa sunna waliotangulia hata waliochelewa. Wastibahatuhum lidimaihim wa amwalihim wa intihaki a'radihim, wanahalalisha damu ya wana wa sunna na mali za wana wa sunna na kuvua heshima za wana wa sunna na kuwatukana kwenye heshima zao. Utakuta watu wallahi, imma mtu hasiti kumkufurisha mtu katika ulamaa wakubwa, nishakutana nao wallahi, anakutajia jina lenye heshima kubwa, analidhalilisha shekhe. Mpaka mimi mwenyewe nimesoma kitabu fulani cha mmoja katika watu wana fikra za ugaidi kwa leo, anajulikana sana ulimwenguni, lakini sisemi jina lake, lakini nakusudia maneno yake. Anasema eti unakutana leo mtu anaenda Makka Madina, akimuona imamu wa haram anamnyenyekea mpaka anataka kushika joho lake. Eti hawa maimamu ni wanafiki, hawa maimamu vibaraka, kogota ndevu zake. Anasema hivyo, anaandika kwenye kitabu wallahi. Eti kogote maimamu haramain ndevu zao, ni maimamu wanafiki vibaraka, ndio anasema hivyo. Lakini hutamsikia imamu haram anamradi huyu mtu, anasema kogote ndevu zake yeye. Watu wa sunna ni waadilifu, watu wa sunna wakurupuki, watu wa sunna hawapelekwi na jazba, watu wa sunna hawatukani wanapotukanwa. Wa ulamai sunna fi hadha al-asr yahkumuna alayhim bil ahkam allati hakama biha alayhim min sabiq, allati hukima biha alayhim min sabiq. Wa ulama wa sunna katika wakati wetu wanaohukumia hawa watu ambao ni mababe na ni wakorofi kama jinsi walivyotangulia walivyohukumu. Na nikamsikia mwingine anasema hawa ulama wa akina Ibn Baz, akina Ibn Uthaymeen, akina Albani, anasema ni ulama wa tahara na hizi.
Na damu ya nifasi. Eti hao ni ulama wa tohara na hedhi na damu ya nifasi. Kwani unajua? Kwa sababu wenyewe hawazungumzi jihadi, anataka wazungumze jihadi. Sasa kama ulama hawazungumzi wanapotaka, wewe ndio unawatukana. Hii yote ni mienendo mibaya ya watu wakakamavu, watu wakorofi, watu wasiofahamu. Na kuna ambao wanafanana na hawa, kama hausemi anataka yeye, anakuita kwa mtu wa bid'a. Yaani wanafanana sana, wenye kukufurisha na wenye kubidiisha wako na mfanano mkubwa. Hawa walikuwa kakamavu upande wa kukufurisha, na wale wengine wakawa wakorofi upande wa kubidiisha. Wakafanana wote kwenye ukorofi, wakatofautiana kwenye hukumu. Kumhukumia Muislamu kafiri ni mbaya zaidi kuliko kumhukumia Muislamu bid'a. Fa idha kana ulamau alhadith yarhamuna mubtadi'an fi dinillah fayuamilunahu biinsaf fahum aktharu rahma liba'dihim ba'dha. Sheikh anasema ulama wa hadithi wanawahurumia watu wa bid'a katika dini ya Allah. Ulama wa hadithi wana tabia kuhurumia watu wa bid'a katika dini ya Allah, watu wa bid'a au mtu aliyefanya bid'a. Tofauti pako mtu wa bid'a na mtu aliyefanya bid'a. Mtu aliyefanya bid'a ni mtu wa sunna, lakini akafanya bid'a bila kujua, au kwa kutereza, au kwa kupenda mali, au kwa kuogopa watu ambao yuko nao. Ametiwa kwenye msikiti wa bid'a, akawa ni siwapingi hawa, akaamua kukariri bid'a. Huyu hatamuita ni bid'a, hatamuita ni mtu wa bid'a, lakini tunamuita alifanya bid'a. Mubtadi' ndio yule mtu anafanya bid'a kwa makusudi na ameshaonwa, hataki kusikia, na anakaidika kwenye bid'a na anajitetea kwayo. Watu wa sunna hawa wote watu wawili wana huruma ambao unatofautiana. Ikiwa kama watu wa sunna wanafikia hatua ya kumhurumia mtu wa bid'a, vipi wao kwa wao? Wana huruma baina yao sana. Kwa hiyo ukimwona mtu ana uoga wa kumtukana mmoja katika ulama wa sunna au mwenzake, basi huyo hajaelewa madhhabi ya sunna, hajaelewa habari za ahlus sunna wal jamaa. Wa a'zamu hirsan ala al-adli fima bainahum, watu wa sunna huwa wanajihimiza sana kuwa waadilifu baina yao, yani wanajitahidi sana kuwa waadilifu. Wama yujadu min tajawuzin fi awsatihim fi haqqi ba'dihim ba'dha fahadha yahsulu min afrad tasammaw imma biqilla al-ma'rifa billadhi alayhi ulamauhum wa imma binaw'in min ash-shidda. ولا يكاد يسلم أهل السنة في عصر من العصور من وجود هؤلاء الأفراد ويقلون ويكثرون حسب قلة أهل الحديث وكثرتهم. Haya maneno makubwa sana, yako tamati ya huyu mlango, yako mwishoni wa huyu mlango, maneno ya maajabu. Nilipoyaona mimi nilifika naweka mstari, nikasema hadha kalamun kabirun jidda yunqal, haya ni maneno makubwa sana yanukuliwe. Tega masikio vizuri. Anasema hivi, kama utapata katika wana wa sunna, kama utapata katika wana wa sunna ambao wamezidisha mpaka wakawakosea wenzao katika watu wa sunna, ili neno lisikilize. Ukimuonaga, maana tunataka kusema kwa kifupi, inawezekana katika safa za watu wa sunna Wakapatikana baadhi ambao wamechupa mipaka wakawatukana wenzao, hao watu wapo. Kisha hao watu wanajiita ni watu wa sunna. Basi hilo jambo linaletwa na sababu miongoni mwa sababu hizi zifuatazo. Maneno haya inabidi uyaelewe vizuri sana, ili usiwe na tatizo siku yoyote utaona dosari kwenye swafa za watu wa sunna. Jamani, nyinyi mnatufundisha kama watu wa sunna ndio watu wapole, ni watu hawana magomvi, ni watu hawatengani, hawana makundi makundi, ni watu wanapendana, ni watu hawatukanani. Mbona tunaona katika hawa watu wa sunna kuna ambao wanatukanana? Ndio shekhe anakujibu, fahadha yahsulu min afradi tasammu au min afradi tasamu imma biqillati alma'rifa. Wanaweza kupatikana watu wa sunna wakawatukana wenzao katika watu wa sunna, lakini ukiwachunguza ni mmoja katika wawili, imma biqillati alma'rifa alladhi alayhi ulamauhum, wallahi sahih, imma ni wachache wa elimu, imma ni wachache wa elimu, hawajui ambayo ulama wamekariri. Wallah, hadha narahu iyanan, haya sisi tunayaona kwa macho yetu. Kundi la kwanza, wachunguzaji, siku yoyote utamuona mtu anasubutu, ananadi kama ni mtu wa sunna, na kweli mtu wa sunna kubali bid'a, lakini anatukana wenzake katika ulamaa wa sunna. Mchunguzi, inawezekana akawa ni mpungufu wa elimu au mpungufu wa fahamu, maskini hakubahatikiwa kusoma kivile, si mpekuzi wa vitabu, maskini hana vitabu vya kusoma, hajui ulama walivyosema. Wallah, na hawa ndio wengi, na ukikutana naye huyu atakusumbua, utachoka kweli, hakubali unayosema. Unaweza kusema mpaka mishipa ya uso inaonekana, hasikii. Na kuna wakati hata unamuhurumia hakusikii, yeye anaona kama yuko kwenye haki, kumbe kwenye batili. Na anakasirika kweli, anavipa, anafoka, anatomboka bana, yaani mpaka unasema panabaki kidogo apande juu ya kiti, hapana mimbari, juu ya kiti au juu ya meza hii bana. Yaani kwa kisa anatomboka, panabaki kidogo apande juu ya meza, aanze kutufokea juu ya meza, na sijui anafokea nani. Watu kama huu wachunguzi utakutana ni wachache wa elimu. Wallahi kweli ni mtu wa sunna, ni mtu wa sunna, tumkataa tumbidishi, mtu wa sunna, lakini mchache wa maarifa, hajui ulama wanasema aje kuhusu sunna, kuhusu kubidiisha. Wallahi, hii ndio kundi la kwanza, ni kubwa sana zamani na leo. Sisi tuko na maneno mengi sana, mengi mengi ya ulama wanatahadharisha vikali kwa wingi watu tuache kuvamia jopo la kuwaita watu ni watu wa bid'a. Ulama wakasema hiyo ni kazi nzito, kumwita mtu ni mtu wa bid'a ni kazi nzito, kumwita Muislamu kama ni kafiri au mushirikina ni kazi nzito. Li khawas, ni kazi ya ulama wale waliojikita, walisoma mpaka wakabobea, wale ulama ambao tunawategemea, ulama tunawaamini elimu yao, wale ndio wanataka kuwauliza huyu mnasema aje kuhusu mtu, wao ndio wanakupa natija kwanza, na wenyewe wanakuwa wanaogopa sana. Na ulama, yani ukitaka kujua alimu mkubwa, ukitaka kujua alimu mwenye iko na elimu, huwa anakuwa anaogopa kuwahukumu watu, anakuwa na uoga sana. Kweli ashakuwa na elimu, ameshaona kweli huyu jamaa ewa na sharti zote zimeshamwakikikia za bidaa au za ukafiri au za shirki au za uovu, na vikwazo vyote vimemuondokea, lakini pamoja na hivyo vyote angali anaogopa kusema kama huyu ni mtu wa bid'a. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi akayaweka haya wazi sana wallahi. Na haya maneno napenda kuwasomea wenzangu ambao katika huyu mrengo, lakini wanisikie. Wakana amrullahi qadar maqdura. Anasema Sheikh Al-Albani, ana kathiran ma us'al Ma ra'yuka bi fulani? Mara nyingi ninaulizwa unasemaje kuhusu fulani? Yani sheikh katika masheikh anasema wala'allahu min ikhwanina alqudama au min ikhwanina, wala mtu mwenye wanamsema wanakuulizia bwana sheikh fulani ni mtu wa sunna, mtu wa bid'a. Wana wanakuulizia wewe sheikh ni katika washeikh wa zamani au washeikh wa hivi sasa. Yuqalu annahu inharaf, kuna baadhi ya watu wanasema alipinda. Ana ansahu sail, Sheikh Al-Albani anasema mimi namunasihi mwenye kuuliza maswali kama hayo ya masheikh. Uko na sheikh fulani mtu wa bid'a, mtu wa sunna, natoa nasaha, nasema hivi, utastafidi nini? Utafaidika nini ukimjua fulani kama mtu wa bid'a, mtu wa sunna? Utafaidika nini? Utafaidika nini? Wewe soma elimu. Ukishaisoma elimu, hiyo elimu itakupambanulia sasa mtu wa bid'a, mtu wa sunna. Elimu inaweza kupambanulia. Kwa hiyo elimu kwanza, soma Qur'an uhifadhi. Ukimaliza kusoma Qur'an, nenda ukahifadhi hadithi. Ushajua Kiarabu, Qur'an, unasoma na Kiarabu, unasoma na hadithi, unasoma fiqhi, unasoma aqida. Baadaye sasa utakuwa unajua mtu wa bid'a, mtu wa sunna. Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, vigogo katika vigogo vya sunna, wanamuuliza Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, eti ikiwa kwamba mtu ambaye yuko hapo anakuzungumzisha kuhusu masala ya mtu kubidishwa, unasemaje? Imam Ahmad akasema al-ikhraju min as-sunna shadid, kuweni makini sana, kumtoa mtu katika sunna ni jambo ligumu. Kumtoa mtu katika sunna ni jambo ligumu kuliko kumweka mtu katika sunna. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu inanukuliwa wakati alikuwa anasema, wewe kukosea ukasamehe ni bora kukosea yani maana ukikosea ukamsamehe mtu umekosea, huyu mtu ni mhalifu, ni mtu mbaya, umekosea umemsamehe kwa nini? Ni bora kuliko ukakosea ukamwadhibu mtu. Maana tuko na mwizi hapa. Ewa, kuna mtu ameiba mikoro ya msikitini. Huyu mtu tunamjua, tukimwona tutamjua. Ghafla msikitini tukamkamata. Kundi limoja linasema ni huyu, kundi lingine linasema huyu jamani nimekosea. Ah, ni yeye. Kundi lingine linasema hapana, sio yeye. Unajua sheria inavyotuambia? Sheria inatuambia msameheni. Chukueni hili kundi ambalo limemtakasa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kwamba ndio mwizi kweli, wale walisema kama si mwizi walikosea, akatendea. Hatukuomba kitu shekhe. Mikro ya msikitini tutaitafuta, tutanunua nyingine. Spika msikitini tutatafuta, tutanunua nyingine. Lakini tukichukua kauli ya hawa wengine wanasema kateni kwanza mkono, pigeni kwanza, nendeni mkamfungishe kwanza. Tukaja kugundua tumekosea, huyu jamaa tumemdhulumu, mbele ya Mungu atukamata. Lakini tukiwa tumemsamehe tukakosea, mbele ya Mungu hatukamata. Kwa sababu mbele ya Mungu hakuna kumkamata mtu aliyekufanyia vizuri. Naye anataka kumkamata mtu kwenye mashati mbele ya Mungu, Allah huyo amenifanyaga vizuri, amenipaga pesa, nani? Hakuna. Lakini mbele ya Mungu tutakamatana mashati kwa kusemana vibaya. Kwa hiyo unaweza kusema fulani mtu wa bid'a, ikawa ni kosa mbele ya Mungu uchomoki, patakuwa pagumu sana. Lakini ukisema fulani ni mtu wa sunna ukakosea, afadhali mbele ya Mungu wewe na yeye hamna tatizo, ulimsifu ni mtu wa sunna. Ni kama tu hivi hivi duniani, umeenda kwenye kijiwe fulani ukamwambia mtu fulani, unaona kuona pesa huko bilionea, hana pesa, atafanya nini? Atakupiga kichwa, atacheka cheka na furahi. Wallahi wewe pendaga, anafurahi. Watu wapendaga wasikie mambo mazuri mazuri. Hata usema uongo, unasema kama iko ina mapesa. Tena jana usiku amelala vibaya, njaa kweli, hapo kasirika. Akikasirika yuko na matatizo kichwani au yuko na stress. Lakini uende kwa mtu amefanya kweli kosa, Unamfuata mbele za watu, unamsota kidole, umefanya ukafanya, na ni kweli alifanya ile kosa, wallahi hatakukubalia, mtafika mbali. Hiyo ndio hikma ya dini iliposema, na ndio mtaona ulamaa wengi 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 ambao hawana idadi kuanzia zamani mpaka leo, kuwasikia wanakaa wanataja fulani mtu wa bid'a, fulani nakutahadharisheni naye. Huwa hao ulamaa, yani ulamaa wengi hawana hiyo tabia. Hii ni alama na dosari ya mtu mwenye kukazia. Ima anasema, yani ni alama na dosari ya mtu mwenye amechupa mipaka katika watu wa sunna. Imma biqillati almaarifa, chunguzeni mtu mwenye mtamkuta katika hiyo hali ni mchache wa elimu. Sheikh anaendelea anasema wa imma binaw'in min ash-shidda. Anaweza kuwa na elimu kubwa, lakini tatizo ana ukali. Allahu akbar, subhanallah. Hawa watu wawili hawa watu wawili ndio wanabidishana, wanakufurishana. Au utampata mtu mwingine, wewe mchunguze tu huyo mtu kuna tabia, ima mchache wa elimu au kweli ana elimu amesoma, lakini tabia yake, maumbile yake ni mkali mkali. Ulizieni historia yake, hata mkienda kinyume na dini, mwacheni kwanza, msimuulizie msikitini mawaidha yake. Mkimwona tu mtu yuko hivyo, muulizeni mjini anapoamiliana na wenzake anakuwa vipi. Mtazameni kwenye ligala anapotofautiana wenzake kauli anakuwa vipi. Kama anachezaga mipira, muulizieni kwenye mipira anakuwa vipi. Kuna watu shekhe wacheza mipira shekhe na mashehe, akifungwa goli akubali shekhe. Shehe anapiga kiatu, piga rafu shekhe, tena mkorofi kweli. Akamwambia yule shehe usijongei, yani kwenye defense yake utatoka ni kilema. Au mkisema tukidogo anakunja ngumi kwenye uwanja wa mpira, anapiga ngumi kweli kweli. Sasa hivi huyu akija kwenye hii mikro hapa mbele, unataka afanyaje? Sasa tubidisha sisi wote. Kawaida tu, atatupa sisi wote bid'a. Allahu akbar, subhanallah. Wa kullu dhalika imtihanu min Allah. Na hayo yote ni mtihani Allah anatupa watu wa Islam. Anatujaribu Sheikh. Wala yakadu, anasema neno hili kubwa Sheikh, wala yakadu yaslamu ahlu sunnati fi asrin min al-usur min wujudi haula al-afat. Allah muhifadhi Sheikh. Hakuna wakati ambao umeshapita wakakosekana hawa watu. Burundi tu ndio walikuwa michelewa. Haiwezekani pakawa kwenye jamii watu wa sunna ambao hawana hii hali, ima wachache wa maarifa wanawaita wenzao majina mabaya, au wakakamavu wanawaita wenzao majina mabaya. Wayaqillun wayakthurun hasaba qillati ahli alhadith wa kathratihim. Na hao watu kuna nafasi wanakuwa ni wadogo sana na kuna nafasi wanakuwa ni wengi sana, kutokamana na nini? Kutokamana na uchache wa watu wa sunna. Yaani hapa mimi napata funzo likubwa ambayo nimekuwa nalo na nilikuwa nalitumia, na zidi tu kuboreka katika hii kauli ya shekhe wangu hapa. Anasema mnaweza mkutana hawa watu ni wadogo sehemu, ikiwa kwamba watu wa sunna wako wengi, kana kwamba kusema hivi, ikiwa kama mashehe wa haki wana wakaripia wa watu wanakuwa wadogo, na hii ni sahihi, sio watu kuwaacha hao watu wa hivi wanaharibisha jamii. Hapo na wenye watu wakibidishwa watu wa bid'a wanawatetea. Mimi simtetee mtu wa bid'a, mimi namnusuru mtu ambaye anataka kumdhulumu. Basi tungenyamaza. Nikinyamaza mtakuwa wengi, ndio sheria anasema. Nikinyamaza mtakuwa wengi. Watu watajuaje haki ikiwa watu wa haki watanyamaza? Mbona watu wa bid'a au waradi na waradi, lakini si waradi sisi mnavyotaka nyinyi, mnataka mataje majina acha niwaibishe au na waradi vizuri, kwa sababu na itakidi hao ambao nyinyi mnaona kama watu wa bid'a, sio watu wa bid'a, ni wamekosea tu. Na hao watu wanakuwaga wengi sehemu ambapo watu wa sunna ni wadogo au wakinyamaziwa, na wanakuwaga wachache sehemu ambapo watu wa sunna wakiwa wengi, wale watu wa sunna wakati wa kazi wanakuwa wachache. Pakiwa tu kimya kwa watu wale watu haki, wale watu wakati wakiwa tu kimya, hao watu wanakuwa wanapandisha Mkia. Na ndio maana hata hapa nyumbani watu walipoanza kukaa kimya wameanza kuongezeka. Sasa inabidi watu wawakosoe, wasiwaache, waambie mnakosea nyinyi. Mko tu wenzetu wa sunna, tuko tu wenzenu wa sunna, lakini wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kumchukia mtu kusikufanya ukakosa uadilifu. Hapo nyuma nyuma Saudia walipoanza hizi fikra, mashehe walipokaa kimya wakakithiri hao watu, mashehe wakasimama kidete. Sasa vikaandikwa vitabu rasmi vya kuwaonya hawa vijana na kuwakosoa kabisa. Sheikh Bakr Abu Zaid akaandika kitabu akasema maneno makali kweli. Sheikh Ibn Jibrin akasema maneno makali, Al-Abbad akasema maneno makali, wakina Saleh Suhaimi wakaandika vitabu, wakapungua. Lakini walipokuwa wanyamaza nyamaza, vijana wakaanza kuwakosoa na wenyewe na kuwatia kwenye bid'a. Ukiwakosoa tu wanakutana na wenyewe mtu wa bid'a. Okay, bid'a yangu nini? Ah, hizbi yule, hizbi. Hizbi maana yake ni wewe sio hizbi. Wewe ndio hizbi. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, hifadhini haya maneno mawili. Hawa watu wa kuchupa mipaka kwa wenzao katika watu wa sunna, sababu ni hizi mbili: ima mchache wa maarifa wa elimu, bali mimi nishagundua wengine wachache hata wa akili, sio wa maarifa, akili yake ni chache. Yaani ukitazama sira yake utakutana iko na madosari ya upande wa akili. Kuna vitu vinafanya kwa watu wa akili wanaona kama huyu si mzima kichwa chake. Sasa unakutana, subhanallah, inakuwa ni mtihani. Lakini nyumbani kwetu hapa hakuna ule usimamizi vizuri, unakutana wanampa na huyo mimbar na anasema, watu wanakuambia dosari zake hata mjini zinajulikana, dosari za kiakili zake ni nyingi zinajulikana, za kiakili hapana, za kielimu. Kuna vitu anavifanya viko kinyume na akili, na sisi tunajua, lakini tunampa tu mawaidha, tuwe fatwa, na watu wanakubali fatwa sababu wanamsikia. Wa sadaqa Rasulullah, Mtume amesema ukweli. Katika alama za kiyama wapungufu wa akili watakuwa ni wengi. Al-adlu fi al-ahkami was-sidqi fi al-akhbari tuslih bihima jamii al-ahwal. Huu ni mlango wetu mwingine huyu usemao uadilifu unapotaka kuhukumu na ukweli katika habari utasuluhisha hali zote. Jihimize sana, ndio zile akhlaq za Mtume swalla alayhi wasallam anakuambieni. Katika jamii zetu tunahitaji hivi vitu viwili, uadilifu na ukweli. Tunakosa uadilifu na ukweli. Laqad qarana Allahu baina as-sidqi wal-adli fi qawlihi subhanahu, Allah ameshindikiza ukweli na uadilifu kwenye kauli yake akasema, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yametimia maneno ya Mola wako ya ukweli na ya uadilifu. Hivi vitu viwili vinahitajika vishindikizane. La mubadila likalimatihi, hakuna anayeweza kuthubutu kubadilisha maneno yake Allah. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah anasikia na anajua. Fadallat al-ayatu ala talazumihima, hii aya ikaonyesha kwamba hivi vitu viwili vinalazimiana. Maanake hauwezi kuwa mwadilifu uko muongo, haiwezekani. Ukiwa muongo ndio uadilifu umekwisha, wewe na uadilifu bye bye. Na ukiwa mwadilifu ni lazima uwe mkweli, haiwezekani ukawa mwadilifu muongo, haiwezekani. Wa annahu la yaqumu al-adlu fi al-ahkam illa ala sabiqi as-sidqi fi al-akhbar, hauwezi ukatoa uadilifu, hauwezi ukahukumu kitu kwa uadilifu mpaka habari ikufikie kwa ukweli. Naam, wallahi. Naam. Tazameni leo mtu amekuchukia na kukia bifu. Unajua kwa nini? Mtu alimnukulia habari akampelekea. Umekosa sidq, umekosa uhakika wa mambo. Hivi hayo aliyokuletea huyo mtu una uhakika gani kama ni kweli amesema? Ndo hali zetu. Tunahamana leo kwa nini? Hatukuhakikisha maneno kama yamesemwa.
Tumeletewa tu tukakubali. Na haya mara nyingi tukasema yanatokamana kutokana na makundi. Huyu ni kundi langu, huyu ni rafiki yangu, yuko pamoja nami, huyu ananipendaga, akiniletea habari inakuwa ni wahi, singoje kubainisha. Mimi mara nyingi nakutana na watu ananiletea habari, wallahi sio mara kidogo, mara nyingi mtu ananiletea habari, ananifahamisha, ananiambia bwana fulani amesema hivi na hivi, namwambia nataka nimpigie simu. Anakasirika, anasema au niamini? Anakasirika sasa, au niamini? Mimi nakuletea habari, huniamini? Anataka uniambia aje nisiulizi. Mimi naambia bwana Mungu ametuambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu akikuletea habari zifanyie ubainifu. Namwambia hivyo, anakata hiyo aya shekhi, tena anakasirika, anaumia. Sasa mimi sijali, nafanya chukua simu napiga, ewa ni kadha wa kadha wa kadha, ndio akiwa amesema yale yule alisema ukweli, naambia umekuwa kwenye haki. Sasa ndio nini sasa unapoteza nini sasa nini sasa? Anakasirika. Kumbe hakika mimi natumikisha aya. Wallahi tukiishi katika hii hali watu wa Uislamu hata tunagombana. Kwani kwa sababu mtu hata kama ni kweli amekusema vibaya, ukienda kumuuliza atasema hey, nikutukana kabisa, atasema hivyo. Ataona kwamba huyu mtu amezua, ataona mtu amezua, anatafuta njia ya kukupoza. Anza kwambia wajiongeza au ananisemea uongo, hata kama atakuwa ni muongo amesema kweli, lakini utaona tu anaregeza, unaona pana, unaona watu wanamishaga maneno sana, acha kuwasikiliza. Unaona kifo chake kinakuwa kizuri, mnakuwa baina yenu hamna bifu. Ndio maana Mungu akatuambia tuulize watukufu wa Kiislamu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi Majmu' al-Fatawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kama jinsi ilivyo kwenye Majmu' al-Fatawa, anasema min al-mutawallin man yakunu bimanzilati ash-shahidi al-mu'taman wal-matlub minhu as-sidq mithlu ash-shuhud 'inda al-hakim. Haya maneno ya Sheikh al-Islam, sheikh wa Uislamu. Sheikh, ukisikia sheikh wa Uislamu manake ni sheikh wa sheikh wengine wanamuuliza maswali. Ni shehe Uislamu unamhitaji kufaidisha wa shehe na maamuma, sio shehe wa kawaida, sio kila mtu amechukua hili jina. Anasema hivi, katika wapendanao, katika watu ambao wanakuwa kwenye makundi, kuna watu ambao wanasimamia ushahidi wao ni watu ambao wanaaminika, wako na amana. Na mtu ukitaka kuwa mwenye kuaminika na amana, inabidi uwe mkweli. Kama mashahidi wanapokuwa kwa hakim, kadhi. Kadhi akikwambia nitafutie mashahidi wako, inabidi mashahidi waje kusema ukweli, na wakisema kinyume na ukweli, mashahidi wanatiwa dosari na wanalaumika vikali sana. Kwenye Qur'an Allah anasema waman yaktum ash-shahada fa innahu athimun qalbuhu wala taktumu shahada, usifiche ushuhuda, ukiuficha unakuwa muovu. Kwa hiyo na wewe ukileta habari sizo kwa muovu. Wa mithlu sahibi diwan alladhi wadhifatuhu an yaktuba almustakhraj walmasruf. Inabidi unapotaka kupenda uwe kama mwandishi. Unataka kuandika habari kwenye benki, uko mwandishi mfano, uko sekretari wa mtu, inabidi uandike vya kweli. Kampuni ikikwambia piga saini tuende kuchukua hela kadhaa kwenye benki, ni hizo hizo, usizidishi usipunguze. Ndivyo tunavyostahili kuishi baina yetu hivyo. Anasema Sheikh al-Islam, wan-naqib wal-arif alladhi wadhifatuhu ikhbar dhi al-amri bil ahwal, na mtu mfuatiliaji wa mambo. Ukiwa mfuatiliaji wa mambo, inabidi ufikishe habari jinsi ulivyozifuatilia, usizidishi, usipunguze. Na wewe unataka kunukuu habari kwa mtu mwingine, nenda upeleke, usiongeze chumvi. Aka nimekaongeza ili unielewe, usiongeze, fikisha vile vile.
Wa minhum man yakunu bimanzilati al-amin al-mutaa, katika watu wanaopendana kuna wengine wanakuwaga ni wenye amana na wenye kutiiwa. Walmatlubu minhu al-adlu mithlu al-amin wal-hakim wal-muhtasab au al-muhtasib. Kwa kifupi, tunahitajika kuwa na uadilifu kama kiongozi na hakimu na mtu mwenye kuwafikishia watu da'wa au mtu mwenye kuwafuatilia watu. Wabisidqi fi kulli al-akhbar wal-adli fi al-insha' min al-aqwal wal-a'mal, tujitahidi kuwa wa kweli kwenye habari zote, tuwe waadilifu katika mambo yote na katika vitendo na maneno. Tasluhu jami'u al-ahwal, tukiwa hivyo ndo hali zetu zote zitakuwa vizuri. Wa huma qarinani, anasema hivyo vitu viwili Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, hivyo vitu viwili ndio vitakavyosuluhisha jamii. Kama jamii zetu tunalia bifu zimekuwa nyingi, jamii zetu tunalia makundi yamekuwa mengi, jamii zetu tunalia chuki zimekuwa nyingi, kuhamana kumekuwa kwingi, kudhulumiana kumekuwa kwingi, tumekosa vitu viwili: uadilifu na ukweli. Kama qala taala, Allah anasema tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Maneno ya Allah yanatimia kwa vitu viwili, Sheikh, ukweli na uadilifu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma dhakara dhulma, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alipozungumzia dhulma, man saddaqahum bikadhibihim wa a'anahum ala dhulmihim falaysa minni wa lastu minhum, mtu atakaye wasadiki waongo kwenye uongo wao na akawasaidia wenye kudhulumu kwenye dhuluma yao, huyo mtu hayuko pamoja nami wala mimi siko pamoja naye. Mtume ndio anasema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Ukimuona mtu anataka kumdhulumu mwenzako, ukimuona mtu anataka kumdhulumu mwenzake, hata awe ni kipenzi chako simkubaliki, hata awe mtu wako karibu, hata awe shehe wako, hata uwe unampendaje, hata awe mwalimu wako, akitaka kumdhulumu mwenzake usimkubalie. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako amezulumu au amezulumiwa. Nataka nilete hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nzito sana, ambayo inatuhusu sisi, hasa hasa sisi ambao tuko katika hizi fitna za kusikiliza madarasa. Unamsikia shehe anamsema mwenzake vibaya kwa kumdhulumu, na wewe unakaa kimya, unamsalimisha yule shehe, unamuacha. Sikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, naomba mtege masikio kabisa, usingoje kuhifadhi kwa Kiarabu, hata kwa Kiswahili. Ni hadithi ambayo mara nyingi hatuisemi. Pindi utakapomsikia Muislamu mwenzako anavuliwa adabu mbele yako, sijaanza kusoma hadithi, ni maneno yangu kwanza, Lazima hadithi nitaisoma Kiarabu kwanza nifasiri, lakini kwa naanza kuikaribisha. Wakati wowote utamsikia Muislamu mwenzako anavuliwa heshima au anasemwa vibaya mbele ya macho yako, au hata hapa darasani ukamsikia shehe anamtukana mwenzake ambaye haifai kumtukana, ukikaa kimya, si atakwambia uanze na wewe kufoka hapa msikitini, uanze kumvamia yule shehe, shehe tushakatazwa hayo. Hapana, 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 sijafundisha hivyo tu, tunamkosoa shehe, sifanye hivyo, tume wewe hivyo, muacha maliza, baadaye mfuate kandoni, mkataze. Shehe anamwambia maskini, wao ndio walisoma, sisi hatukusoma. Sasa atanipiga kipondo baadaye, wewe mfikishie tu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma min imri'in yakhdhulu imra'an musliman fi mawtinin yunqasu fihi min 'irdihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa khadhalahu Allah ta'ala fi mawtinin yuhibbu fihi nusratuhu. Allah, hii hadithi siku nimeiona na mtu wa kwanza amesababisha niione, walfadlu yaudu ilayhi, thawabu zimwendee kwenye kaburi lake ni Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, kwenye kitabu chake alikiita kitabu chake Kashfu Niqab an Abatili Abdul Fattah. Alikuwa na mradi mtu mmoja katika mashehe wakubwa anaitwa Abdul Fattah.
Ndo akasema nafungua niqab, nataka nifungue kitu kama ndio kinaitwa kufungua niqab, kumfichua huyu alivyo. Ndo akaita hadithi inasema hivi: mtu yoyote atakuwa kwenye kikao akamsikia mtu mwingine anamtia dosari Muislamu mwenzake katika heshima yake na anavunja utu wake, akakaa kimya, basi ajue na yeye Allah atamfedhehesha sehemu ambayo atapendelea anusuriwe na yeye. Allah atakataza, ataziwia mtu kuja kumnusuru. Wama min ahadin yansuru musliman fi mawtin yuntaqasu fihi min irdihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa nasarahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. Allahu akbar. Na siku yoyote Muislamu ukamsikia mtu anamtia dosari Muislamu mwenzako, hukuacha ukaenda kumnusuru, kaambia ndugu, ulifanya kosa hapo, usingemsema huyu ni shehe wetu, usingemsema huyu ni mtu mwema, ukafanya tu hivyo, hata siri, hata kitaka katae, hata kukatalia, kwambia mimi ndio nilisoma, lazima tunusuru sunna, lazima tuwakaribie watu wa bid'a. Waosha mnasihi tu bana, ule sio mtu wa bid'a, mtu wa sunna, makosa. Hapana, hauwezi kumsemea vile, mwite mwenzako muongee. Ukifanya hivyo, wallahi na wewe Allah atakuwa na kunusuru sehemu yoyote. Atakufanya vibaya, atasema vibaya, Allah atakuletea watu watakunusuru, majeshi wa Allah. Umesikia hadithi ya Islam, Sahihul Jami, Sheikh Al-Albani anasema hadithi sahihi kabisa. Hii ndio tumekosa sisi kwenye jamii zetu, tunaogopana maskini. Kwa mligala uko kwenye kijio wanamtepetesha ndugu yako mpaka anageuka mtepeto, umekaa kama unacheka. Unacheka na maskini. Haunusuru maskini wallahi. Na ndio maana sisi na wewe ukikaa zako tu kimya hivyo basi, na wewe uko pengine wanakusema na wewe vibaya, au kinyanyuka tu pale pale na wewe wanakuanzia. So ukifanya kaa kimya, ukinyanyuka tu wewe hapa ndio nyumbani tunaona ndio hali tuko hivyo. Yaani sijui nani mwasalimika. Hata uwe shehe aje wanakusema na wewe ndio nani, wewe uko nani? Kwa nini? Kwa sababu na sisi mashehe tukiona watu wanaosema vibaya tunakaa kimya. Unakaa sehemu unaona wako wanamsema shehe mwenzako vibaya, na unaongeza turufu, unaongeza chumvi. Akija mnakaa kimya, mnamsifu. Ndio maana sote tunasema, sio wote tunasema sote, kwani kwa sababu tumeikhalifu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tunusuru na tuongoze. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru mwenzako ndugu yako amezulumu au amezulumiwa. Amezulumu, yuko anamsema mwenzake vibaya, amezulumiwa, anasemwa vibaya. Hadithi inamalizika, Mtume anaendelea kusema sallallahu alaihi wasallam eti wala yaruddu alayya alkhawd wala yarid alayha alhawd wala yarid alayya alhawd. Watu ambao wana tabia ya kuwanusuru wenye kudhulumu hawataingia kwenye bustani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama kuna kisima cha maji, watu watafufuliwa na kiu cha maajabu. Kuna watu wataingia katika kisima cha maji cha Mtume sallallahu alaihi wasallam watakunywa. Mtume anasema yule mtu ambaye atamuona mwenzake anamdhulumu mwenzake akakaa kimya, hataingia katika hicho kisima. Unaona kama mambo ni mepesi kwa Uislamu. Wa man lam yusaddiquhum bikadhibihim wa lam yu'inhum ala dhulmihim fahuwa minni wa ana minhu wa sayarid alayya alhawd. Na mtu ambaye hatowakubalia uongo wao wenye kudhulumu hao, hatowasaidia wenye kudhulumu, huyo atakuwa miongoni mwangu na mtakuwa miongoni mwake, na ataingia kwenye bustani yangu au kisima changu cha maji. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tuwe makini sana na hizi hali zinazojiri mjini. Kumekithiri sana katika jamii zetu kusemana vibaya, mpaka umkute mtu amseme mwenzake vibaya kwenye jamii zetu, nadhani kwamba hawako hao watu, hawako. Wakiwepo, wallahi huyo mtu anastahili kumfanya rafiki. Ukimwona mtu ambaye ana tabia mko mnateta, acheni hivyo, mko mnateta. Ukimwona huyo mtu yuko kwenye jamii zetu, mtu mwema, mfanye rafiki. Hawako. Bali siku ya leo ukimkataza mtu asimseme mwenzake vibaya, ndio unasikia anakwambia sasa wewe unamjua, nakwambia wewe unamjua, ndio tunakuchukiaga wewe, unataka kupenda watu wote, watu tunataka kuwapenda, watu tunataka kuwa Ndio niko naona kwa jamii, wallahi ukimkataza mtu unaonekana kama wewe ndio umekosea. Yaani unamwambia mtu kitu kizuri, wewe ndio unakosea. Tena jamii watu wengi sana, kama mkiwa watu watano katika ile kundi, mmoja akaanza kumsema mwenzake, ukimkataza wale wote wa kubakia wako upande wale mtu mwenye na tete, acha aseme, acha aseme. Kwa nini wakaa kimya? Na huyo mwenye kusema wanaambia acha aseme, akitoka na yeye anamwanzia yeye. Tumeumia Sheikh, hatutofaulu wallahi, tutatengana, tutachukiana, tutaumana katika hii hali. Allah atuongoze na atulinde na atusahihishe na atupe tabia njema, waache watu yazana mlango wa maswali.
Nani?
Kabla tuacha mlango wa maswali, inabidi katika maisha yetu tuishi na haya maneno mazuri ya mshairi aliposema, la yaghurrannaka, anasema mshairi, la yaghurrannaka sadiqun abada laka fi lmandhari hatta takhburuhu kam sadiq kuntu minhu fi ama gharrani minhu zamanan mandharuhu kana yalqani biwajhin talq wa kalamin kallaali yanshuruhu faidha fattashtuhu an ghaibihi lam ajid dhaka liwajdin yudmiruhu fada'i al-ikhwana illa kullu man yudmiru al-wudda kama qad yudhhiruhu faidha fuzta biman yajma'u dha faj'alannahu laka dhukhran tadkhuruhu. Haya maneno kwa Uislamu ni maneno makubwa sana ya kuweza kuwajua sisi marafiki zetu. Anasema usithubutu hata siku moja kughurika, kudanganyika na rafiki kwa muono wake wa uwinje mpaka umchunguze. Yaani maana yake ukitaka kumfanya mtu rafiki ukasema huyu kabisa ni kipenzi changu, ni rafiki yangu, inabidi kwanza umchunguze. So ukusanye kusanye tu marafiki useme huyu ni rafiki yangu kipenzi wa karibu, inabidi uchunguze. Anasema ni marafiki wangapi ulikuwa kipofu kwao kwa kudanganywa na nyakati muono wake. Yaani wakati tu, kwa sababu wakati haujaenea. Unajua sisi tutajuana kwa nyakati sheikh. Wanakuambia unataka kumjua mtu ishi naye, si ndio hivyo? Ishi naye. Sasa kama hujaishi naye, maana yake wakati ndio unakudanganya na kufanya umuone kama rafiki, kwa sababu hujaishi nao. Ukitaka kumjua mtu, chukua naye muda kwanza, sio mwanzo tu huyu mtu ananipendaga, huyu mtu ni rafiki. Mpe muda kwanza, mpe muda kabla ya kumkalifia, kabla ya kusema huyu ni kadhaa kwangu, mpe muda. Ukimchukua chukua tu mtu kama ni rafiki haraka haraka, kwa nini? Kwa sababu kila mkikutana na tabasamu, huyu jamaa mpendaga, kila tukikutana anatabasamu, na uenda hata anashindikiza na maneno matamu. Shekhi nakwambia maneno matamu, nasikia raha. Huyu jamaa nikikutana nasikia raha. Fa idha fattashtuhu an ghaibihi, tazama, mchunguze, mfuatilie. Unapokuwa huko anakusemaga vipi? Hapo ndio utamjua rafiki shekhi. Unaweka watu, ema mimi nataka nirekodie huyo mtu, kurekodi lakini kwa maslahi. Mchamaza kunirekodia, mniletee nisikie anasemaga vipi. Ukisikia tu anasema, weke rekodi. Fadai ikhwan illa kullu, achana na marafiki wote. Ukitaka kutafuta rafiki ndugu, ni yule ambaye gisi anavyoficha mapenzi yako ndivyo gisi anavyoyadhihirisha. Huyo ndo rafiki. Gisi anaficha mapenzi yako ndivyo gisi anavyoyadhihirisha. Kama anavyoyadhihirisha. Maana yake ikiwa kama wewe haupo, ikiwa kama haupo wewe si haumsikii, haumuoni, lakini anaonyesha watu kama anakupenda, anaonyesha watu kama anakupenda. Na jinsi mkiwa naye anakuonyesha kama anakupenda, huyo ndo rafiki.
Walaysa akhi man waddani wa huwa hadiru walakin akhi man waddani wa huwa ghaibu. Shairi wa Kiarabu ameimba akasema, rafiki na ndugu sio yule anakupenda upo, ni yule anakupenda haupo. Kisha anaendelea mshairi anasema, fa idha fuzta biman yajma'u dha, siku tamwonaga rafiki ndugu amekusanya haya mawili, anavyokusema haupo ndivyo kisa anavyokusema upo. Faj'alna, anasema mshairi akiweka nuni ya tashdid, eti faj'alannahu laka dhukhran, mfanye huyo ndio limbikizo, yani mweke kwenye akaunti, mfanye kama ndio rafiki kweli kweli, usimpoteze. Allah tujalie marafiki kama hawa. Karibu ni maswali madogo. Aya, swali la kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Swali langu ni kuhusu adui. Ni vipi mtu utamjua alikuwa adui yako? Msema adui ni nini? Mtu anaweza kuwa ni adui, unatembea naye lakini unajua kama ni adui. Inafaa vizuri kumjua adui na mtu mzuri.
Vipi utamjua adui yako na mtu mzuri? Pako dalili nyingi, miongoni mwazo habari zako za siri zikimfikia adui yako, basi jua kwamba rafiki wa adui yako ni rafiki yako pia, yaani sio rafiki huyo. Mambo yako ya siri unampa mtu, mambo yako ya siri, huyu ni mtu wangu, kampa siri, ukazisikia siri zimefika kwa maadui, huyu sio rafiki huyu, japokuwa mko pamoja naye si rafiki. Na njia nyingine ya kumjua rafiki mbaya ni kama jinsi nilivyosema kwenye darsa, kumfuatilia. Huwa ukiwa huko na kusema vipi. Watu wa siasa wafanyaga haya, watu wa siasa ni maajabu sana, sio kama watu wa kawaida. Watu wa siasa anakaga watu wake wenye wanafuatilia bana, nataka umfuatilie huyu mtu kama siku ananisemaga aje. Mtu wa siasa sasa katengeneza hata mtu akamwambia bana, nenda ukafanye mpango, jifanyishe mpango na yule kama unataka kuniua, tuone kama atakubali. Akikubali akajua huyu anataka kuua. Watu wa siasa wanafikaga huko kote. Kwa hiyo na huyu mshairi ametunasihi hivyo, akatuambia inabidi mtu uchunguze huko mafichoni, anasemaga aje. Maana sasa kamweka hata mtu kama bana, nenda kaniseme vibaya mbele yake tusikie, acha tuna rekodi hapo. Ndio utamjua rafiki na asiyekuwa rafiki, utamjua mpenzi, utajua mapenzi na mapenzi. Naam, karibu.
Assalamu alaikum.
Asalamu.
Swali langu ni kuhusu Ahlusunna wal Jamaa.
Ahlu sunna wal jamaa.
Naam, napenda kujua misingi ya Sunna wal Jamaa, una idadi ya misingi yao? Ikiwa idadi ipo, itaje ni mipi na mukhtasari tutajie wote bado wanaitwa. Salamu alaikum.
Alaykum salam. Misingi ya sunna wal jamaa ipo, ni mingi, haina idadi, ni mingi, haina idadi. Ndio maana hatuwezi kuitaja yote, lakini mimi kuna kitabu kimoja nasomesha, kitabu kifupi kidogo, misingi ya sunna wal jamaa. Nimeanza hivi, niko katika msingi wa kwanza, ngaliki mwanzo mwanzo, darasa zipo zimesajiliwa mingi. Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi aliwahi kuandika kitabu cha misingi ya Sunna wal Jamaa, akasema hii ni misingi ya Sunna wal Jamaa, atakayepinda akaacha moja katika misingi hii si katika watu wa sunna. Akataja mingi pale, akataja kukubali adhabu za kaburini, kukubali makadara, akataja kukubali sifa za Allah, Allah akizisifia Qur'ani ukubali, akataja mingi sana ambayo inaomba watu kusoma madarasa. Ndio maana tunapenda kusema kabla ya kwenda kuwasomesha wanafunzi, kuambia kama fulani mtu wa bid'a na fulani mtu wa bid'a, wasomeshe watu na ile misingi kwanza, wasomeshe wajue misingi ya Sunna wal Jamaa. Uache kuwafundisha mtu wa bid'a huyu mtu wa bid'a, wasomeshe misingi, wajue misingi yao kwanza. Wakishajua ile misingi, mtu akiona mwenye anaacha, sasa hapo unajua wao wenyewe, hata mmoja wao waambie jina, huu msingi tumeusoma katika ile misingi, huyu shehe bwana hakubali, huyu amepinda, wanajua wao wenyewe, hawatungoje wewe ndio utuambie. Ndio maana ni muhimu sana kuwasomesha watu misingi ya Sunna wal Jamaa. Sisi tungesomesha hii misingi, lakini tumeamua kusoma kitabu kwa sababu ya kuweza kusuluhisha watu, kuweza kuwafanya watu wawe kitu kimoja.
Kuweza kufanya watu wavumiliane, wahurumiane, waokoleane moto, ndio tunataka, yani maana islahi. Naam,
Misingi ya kunuti ya muhimu katika hiyo nini ndio kujua ya muhimu sana katika misingi ya kwa
utahifadhi.
na
Msingi wa kwanza kuamini zile nguzo sita za imani: muamini Allah, malaika zake, mitume zake, vitabu vyake, na siku ya mwisho, na makadari ya kheri na shari. Makadara tu ya kheri na shari, hapa wengi tukianza kuikagua hapa wengi watachomoka hapa shari. Hivi mwambie mtu bwana, wewe ukinywa pombe Allah amekupangia. Hapa kuna watu wengine wanakubali hivyo msikitini, kuna watu wengine wanakubali hivi. Labda kama hivi sasa mshakuwa mnakubali sijui, lakini zamani zamani hapo nyuma nyuma nilikuwa nikitoa hapa msikiti watu wanibisha. Wanakataa sawa msikitini, wanabisha kabisa. Natoka nini? Yaani najibu maswali mengi sana. Hayo hayo sasa ningefungua tu mlango wa makadara, tutaanza kupelekeshana huyu. Mpaka mtu mwingine anasema, Sheikh, sisi kwa tunaomba mlango wa diba. Ala. Maana yake hajakubali Sheikh, naomba mlango wa diba. Aya, msingi mwingine kuamini ambayo Allah amejisifia na wewe msifie kwa hayo, na ambayo Allah amekatalia nafsi yake na wewe kataa, na ambayo Allah amenyamaza nyamaza. Msingi. Haya, msingi mwingine kukubali adhabu za kaburini. Msingi mwingine kukubali kama imani inazidi na pungua. Aye, naam, kukubali kama imani inazidi na pungua. Hiyo tu misingi kwa chagua watu hapo watatoka toka shehe. Ama kuna watu wanakuambia bwana, cha muhimu wewe Muislamu tu bwana. Kila Muislamu aingia peponi. Na kuna watu wengine Muislamu ukifanya kosa dhambi, wewe hata msikitini kwetu siji. Kuna misingi mingi hapa watu wanaweza wakajikuta wamechomoka. Kwa hiyo kuamini mambo ya siku ya Kiyama, sirati ipo, mizani ipo. Kuna watu waamini haya yote, wanaibadilisha badilisha. Kwa hiyo misingi ya sunna jamani, ni muhimu sana watu kuisoma, kuwaombea huruma maswahaba. Maswahaba wanaombea huruma wale walikosea na wenye walipatia magomvi yao wote, unaombea ridha na unakubali wote. Hii ni katika misingi ya sunna jamaa. Haya, sikiliza sasa misingi sasa mwingine. Na hii misingi yote Imam Ahmad anasema ukipinga hata mmoja unatoka. Kuacha ukorofi. Sio tumekwisha sisi kuacha ukorofi, tuko wakorofi sana. Sasa tukianza kukaguana hapa, bata ukimkagua haumli, tutachomoana hapa msikitini, tutapitishana kwenye madirisha hapa, wewe umo, wewe haumo, unatoka, tutatoa msikitini. Lakini kuwafundisha watu kwa utaratibu na kuwaelekeza na kuwahurumia mpaka watu waelewe. Wallahu a'lam. Allah jaza.
Tumepata katika darasa kwamba watu wengi kuhurumia au kuwahurumia watu wa bid'a, watu wanaimba kwa maasi, inawezekana kwao wanahurumia kwa sababu mtu anaelewa. Sasa nitakuja na kigezo kipi? Nadhani kuna baadhi ya watu kwa siku za leo, hata katika baadhi ya ibada wameingiza baadhi ya watu kama wanaishi wanaenda kanisani, wanafanya baadhi ya sherehe zao, wanaweza kuweka nyimbo wanaimba sherehe, wanaelewa kwamba ni magharibi, hiyo ni pato ni ngazi ya ibada. Alafu pia hata upande wa maasi, kuna wale ni Waislamu kanisani wamesimamia bendi za muziki. Sasa huu huruma wa wanasuna inakuwa kigezo kipi ili kuweza kuzingatia katika na watu kama wanaomba watu wa sunna?
Salam. Allah swali lake lizuri, sawa, tuhurumiana, lakini huruma ni moja kwa moja au kuna vigezo gani vya kuhurumiana? Kwa sababu kuna mtu hasali anasimamia habari za muziki, tumhurumie na yeye. Sasa tunamhurumia wapi sasa huyu? Inakuwa vipi?
Kwanza chukua vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, ijulikane kwenye hali yako kama unatangulizaga huruma kabla ya hasira, kabla ya kuadhibu. Ujulikane hivyo. Usijulikane kwamba wewe unatangulizaga hasira zako mbele ya huruma. Kuna watu wanajulikana kabisa, mpaka watu wanasema mjini ule ni mtu wa hasira. Hiyo sio khuluq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anajulikana kama ni mtu wa huruma, mpaka siku alifungua Makka ana nguvu, muazzaza, mukarram, muazzam, anaogopewa na Makka nzima. Mtu mmoja akamsifia. Unajua fasi kama hiyo sehemu ya kumshinda mtu ndio mtu ataka avimbishe mabavu. Mathalan upigana mtu kampiga mtu, unataka kusifia una nguvu, umejaa, umekaa, mtu asema naam, nitaua mtu. Lakini Mtume swalla salam alipomsifia alishashinda watu wa Maka nguvu, ili kwa kuwakomoa watu wa Maka bwana, Nabiyul Malhama ndio akamsifia. Nabiyul Malhama akasema la taqul hadha, usiseme hivyo. Nabiyul Malhama yake mtume alitumwa kuja kupiga watu, akamwambia usiseme hivyo, sema Nabiyul Marhama, nabii wa huruma. Kwa hiyo akawa anajulikana hali yake ni huruma. Ona aliyopiga kwa Maka imelazimika. Maanake mtu wa huruma inawezekana siku fulani akaonyesha ukali, lakini tunamzoea kwa huruma mpaka pale penye ukifanya ukali na wewe ukisikia watu wanakuambia hivyo basi uko mtu wa huruma. Lakini siku utafanya upole watu wakashangaa, leo nini haukula daku, basi unajua kama uko mtu mkali wewe. Wewe unaenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye alikuwa ni mpole mpaka siku akiona anafanya ukali wanashtuka watu wote, kuna nini leo umemuzi mtume kwa kweli wewe? Lakini hali yake yote, hali yake nyingi sana ni upole. Na wewe Muislamu ukitaka uishi kama mtume sana kuwa hivyo. Na mimi najua kwamba kuna watu, sisi Allah sote alituumba maumbile mawili sote. Kuna watu Allah aliwaumba maumbile ya huruma, yani familia yao ni watu wa huruma, au aliumbiwa hivyo nayo tabia. Huyu masha Allah kuweza kufuatilia hii tabia ya Mtume sallallahu ya huruma kwake ni nyepesi kama karanga anatafuna. Lakini pia kuna watu ambao Allah aliwaumba maumbile ya ukali, sio yeye anajifanya mkali, ndio maumbile yake hivyo, amerithi hivyo. Na huyu sheria inamnasihi awe mpole, lakini huyu kuwa mpole ni ngumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria haya, akamwambia Abubakar, anta ka Ibrahim. Abubakar, wewe unafanana na Ibrahim kwenye upole. Ibrahim alikuwa ni mpole na Abubakar Siddiq alikuwa ni mpole radhiallahu anhu. Akamwambia Umar, wewe ni kama Musa. Musa alikuwa ni mkali mkali na Umar alikuwa ni mkali. Ukitazama tarikhi ya Ibrahim na tarikhi ya Musa, utakutana tarikhi ya Ibrahim haina mapambano sana. Wanamtupa kwenye moto, wanaomba dua, moto unageuka baridi, anajendea. Ndio yani anafahamiwa, yeye hafahamiwi. Ndio tarikhi ya Ibrahim. Anafika sehemu mfalme anataka kumchukua mke wake, anampiga tauri, anamwambia huyu ni dada yangu, anamwachia. Yaani ni tarikhi yeye hahujumu, havamii, yeye anacheza je defense. Lakini ukitazama tarikhi ya Musa sivyo, utakutana yeye anavamia. Anampiga mtu ngumi anakufa. Huyu ni Musa, huyu mtume wa Mungu. Anamkogota mwenzake mtume wa Mungu Haruna, amkogota ndipo anaminya. Mtume wa Mungu, la ta'khudhu bi lihiyati wala bi ra'si. Mtume wa Mungu ameacha kuniminya. Musa amefanya hivyo. Bali amechukua Taurati, kitabu cha Mungu, kapiga chini. Wewe tasawwar tu shehe kama mimi nichukue msahafu hapa mbele yenu, piga chini, mtasema aje Waislamu? Ushe punch nini? Mtasema hiyo. Lakini Musa alipiga kwa hasira. Mangapi hayo? Matatu. La nne, Musa aliwahi kupigana malakul maut. Hadithi sahihi kabisa katika Sahih Bukhari. Achana watu wa bid'a wenye wanadhoofisha. Musa alimwambia malakul maut, bana mimi sikuja unitoa roho, unitaarifu. Unaona pia tunafikia. Yeye alikuwa mkali kwa malakul maut. Malakul maut akasema sawa. Malakul maut mwenye hajui siku utakufa wewe. Hajui. Unaambia kutaarifu aje. Haya ni katika mambo ya elimu ya siri ya Allah. Malakul maut ghafla tu Mungu akamwambia nenda kachukue roho ya Musa. Jamaa si mtaarifu. Patachimbika. Lakini ndio amri ya Mungu, naenda. Musa akamwona malakul maut sura anakuja nayo, huyu mtu sura anakuja na so hii. Anakuja mara nyingi tunakaa tunapiga sura, lakini hii sura hii ni ukorofi.
Atanikuta mimi nani? Malakul maut akaambiwa sasa nakuja kutoa roho. Akamwambia nilikuwa nimeweka taarifu, kunitaarifu hautatoa roho hapa. Malakul maut akamwambia kutoa roho, hautoi, utatoa, utoe. Wakaanza kuvamiana shida. Vamiana. Mpaka Imam al-Bukhari anasema Musa kwa nguvu, alikuwa na nguvu. Pambana na malakul maut mpaka akampiga ngumi ya jicho. Jicho limoja aliona malakul maut. Afahamu mchezo ni malakul maut akarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kana kumshtaki Musa. Allah akamwambia, malakul maut akamwambia Mungu, unaona kisa nitofoa jicho. Mungu akatazama. Ah, viumbe wangu na viumbe bwana. Hadithi sahihi, anaishakia na yeye. Unaona sasa, anaishakia na yeye. Hadithi sahihi kabisa. Unaona? Shubuha zote za watu wa bid'a katika hii hadithi tuna uwezo wa kuzibomoa. Tutakubomolea shubuha zao tatu inshallah. Malakul maut akaambia, sio kama amenishinda nguvu, anamwambia Mungu, sio kama amenishinda nguvu, lakini tu nimeogopa kwa sababu ni mtume wako. Lakini ningeamua kumfinya ningemfinya. Malakul maut kuna nguvu nyingi, hakumfinya kwa sababu ya Allah. Ndio Allah akamwambia, nenda kaambie Musa hivi hivi, kipenzi anaweza kataa kwenda kukutana kipenzi wake? Sisi unakutana hapa msikitini, mashaallah, unaweza kukutana wewe ushaandikiwa pepo, ukifa unaingia peponi. Lakini ukitoka hapo nje vibaya, gari katika kugonga, unaweza kutumbuka na sana, unataka kunigonga wewe, kumbe ukifa unaingia peponi, hautaki kufa. Sasa acha unaingia msikitini unaomba pepo Firdaus, si haufi, hautaki kufa. Ndio tatizo palipo hapa. Unakutana mtu anasema mimi napenda wale wanawake wa peponi, mahurul ain, washa kuandalia mahurul ain, hutaki kufa, utawapata aje? Kidogo tu nyumbani pakiwa matatizo, risasi ushaingia chini ya kitanda. Shida wewe tena chini ya kitanda shameingia. Hataki kufa. Sasa huyo haula ain utampata aje? Tuko na uoga wa kifo sana sha. Matatizo kidogo kidogo ya maisha, umeshaanza kula riba. Umeshaanza kula vitu vya haramu kwa kuogopa maisha. Tunafanya maasi kwa kuogopa maisha. Basi ndipo Musa akakubali kufa, akafa hivi. Jambo la ngapi la Musa? Nadhani la nne. La nne. Na la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya Isra na Miraj. Yeye Musa ni daraja ya pili kwa mitume, yaani tukimtoa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale palikuwa shakufa mtume angaliki hai. Daraja ya kwanza huko kaburini ilikuwa ni Ibrahimu nabii, kisha daraja ya pili ilikuwa ni Musa. Sasa mtume anapanda Isra na Miraj, sasa akakutana nao, akakutana nao hao mitume, akakutana Ibrahim, akakutana Musa. Akakutana Ibrahim kwenye daraja ya kwanza, na Ibrahim ni baba yake na Musa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yako akiwa juu yako, akimtukuza baba yako hawezi kuumia, hawezi kukasirika. Unakuwa wewe mtoto hauna akili. Sasa Musa yeye alipomuona Ibrahim yuko juu hakukasirika, kwa sababu ni baba yetu, anastahili kuwa hapo. Lakini kilichomkasirisha Musa, Muhammad akawa juu lake sallallahu alaihi wasallam, akutana yuko juu yake. Ndio mtume anapita Isra na Miraji, akamsikia Musa yuko amepandisha sauti, yani maana yake anamfokea Mungu, anamwambia faddaltahu alayya, umempandisha juu yangu, kamweka juu yangu, mpaka mtume anamwambia Jibril, huyu nani? Kama Musa. Anamfokea nani? Anamfokea Mungu. Anamfokea Mola wake. Anamfokea. Kwa nini sasa? Ndio akasema anamlaumu kwa sababu alikufadhilisha wewe juu yake. Pale pale mtume akamwambia Jibril, kweli? Kana kwamba mtume anashangaa, Mungu anamwacha, Mungu anamwachia. Sikilizeni hii kauli kwa sababu ni nzuri sana, hatuna nayo sisi watu wengi. Akasema inna Allaha, hakika Allah arafa ghadabahu, ameshajua kama ni mtu wa hasira, faadharahu, akampa udhuru. Yani Allah amejua huyu maumbile yake ni mtu wa hasira, nampa udhuru. Kupeana udhuru sisi hili ndio limekosekana. Unafika nyumbani kwako, mke wako kwa hasira alikataa kupika kwa sababu na manjaa yako, na wewe unavimba, au unakuta mke wako amevimba na wewe unavimba zaidi yake. Bwana, jua kwanza kwa nini mke wako amevimba. Au mathalan unakutana mke wako anampiga mtoto na wewe unapiga mke, uliza kwanza kuna nini? Huenda alikamata message yako mbaya, uko na chat na mwanamke, wivu kampanda akakukasirikia, wewe huulizi Unafunga ngumi, vichwa vifuti, unaanza kupigana. Inabidi ujue sababu ya mtu kwa nini alifanya vikosa, umpe udhuru. Unasikia mtu alikusema hivi na wewe unafunga unamwekea bifu, inabidi ufuatilie kwa nini amesema. Kwa hiyo Allah amejua kama Musa ana maumbile ya hasira, akampa udhuru. Na sisi tujuane, ukimjua mtu fulani iko na dosari fulani, mpeni udhuru, si atupeane udhuru. Kila mtu kwa mapungufu yake hapa tuko Islam, kila mtu ana mapungufu yake, tujuane mapungufu, tupeane udhuru. Abu Qilaba huyu ni mmoja katika matabiina wema, anasema Allah marehemu, idha balaghaka an akhika shay, idha balaghaka an akhika shay'un takrahuhu faltamis lahu udhran mastata'ta. Siku yoyote utasikia kwa ndugu yako kuna kitu kimekujia kinakuumiza, kuna kitu amekufanyia, amekusema kikakukasirikisha, tafuta kwanza udhuru, kwa nini amesema. Tafuta udhuru uwezavyo. Mtu akikuletea habari fulani, wallahi kusema vibaya, mwambie huenda umesikia vibaya, huenda, tafuta udhuru. Fa in lam tajid lahu udhran faqul la'alla li akhi udhran la a'rifuhu. Ikiwa kwamba umejaribu kutafuta udhuru ukakosa, kuna wakati inakuwa hivyo, unaambia bwana, labda huyu kama ni kweli amenisema, sasa bwana, wewe amekusema, mimi nimesikia na rekodi, nimemrekodi. Siku hizi pako habari za kurekodiana hapa nyumbani, anakuwekea rekodi, kusikiliza, ukasikia kweli amekusema vibaya, ukasikia, sema hivi, huenda mpaka niseme hivi vibaya, kuna sababu sijui. Wallahi kwa leo huyo mtu mwenye alikutelea hiyo habari na akakurikodia, atakupiga hata simu kichwani. Wewe uko na akili huko kirofu. Mimi nakuletea habari na nirekodi, unasema mambo kama hayo. Hata rudia kuletea habari tena. Lakini sisi tunazikumbatia habari, tunapenda, ndio maana tunaendelea katika hii hali ya kugombana. Kuna wakati hata mtu anakuja kukwambia bwana, una kifua. Kifua unacho? Yeye akaanza kukupa habari nzito. Naona unaenda kukubali na kifua gani wewe? Kifua cha ndege. Kifua cha mbu. Akijitia kukupa tu zile habari zinakupa stress, pressure, unakonda. Kwani kwa sababu habari ziko nzito nzito tu Uislamu. Tu tunawapa watu udhu, tu tunawasamehe watu, tujitahidi tupunguze kuteta. Haya ndio mambo yanatuletea vurugu nchini kwetu. Swali la mwisho.
Naam, Sheikh. Palikuwa jambo ambalo lipo la mtu kama vile Sheikh baada ya kumaliza jina lake huwa anaweza as-Salafi, ni katika sunna. Sheikh Abdul Hamid Yusuf as-Salafi, Sheikh nani Salafi.
Anauliza swali lake, kuna watu wanamaliza na jina la Asalafi. Akisema jina lake anaweza Asalafi. Anauliza katika sunna ni katika bid'a. Sio katika sunna, katika bid'a sheikh. Kusema jina lako unamalizia Asalafi bid'a, uzushi. Unajua ushahidi uko wapi? Mtume akusemaje? Sio bid'a. Tunaambia watu maulidi mtume akufanya. Sasa wewe unatuambia Asalafi unamalizia mtume akufanya. Tukamwambia ni bid'a na kataa. Kumbe sasa watu maulidi waishie sasa na wenyewe. Hiyo ni la kwanza. Kisha maswahaba wakufanya. Kwa sababu kuna wakati mtume akufanya kitu lakini maswahaba walifanya. Kisha pia matabiina wakufanya. Ulama wote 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 wakufanya. Wote. Na ulama wa leo hawajafanya. Wa mbali na hapa karibu. Sisi ulama wetu wazee wazee hapa, ulama wetu tunakubali. Wala kusikia Sheikh Yusuf Mahmud As-Salafi. Wewe kusikia?
Hakuna.
Hawajasikia. Hawajasikia hiyo nani? Sasa unatuletea nini? Wewe unatuletea vitu vipya wewe?
Allah mrehemu.
Ngoja tumsikie kwanza kidogo Al-Fauzani. Allah mhifadhi, angali hai. Sio vibaya kumwambia hata huruma, sio vibaya. Anapenda kuombea watu dua, mashallah vizuri. Sheikh Fauzani ndio amesema kama ni bid'a. Huyu sheikh mkubwa ni kigogo katika vigogo wa leo. Sheikh mkubwa katika vigogo wa leo. Allah mhifadhi, angaliki hai. Kauli yake inakubalika, haipingwi. Ngoja sema niache. Sitakusoma. Najua kama nimesema kama swali la mwisho sijala, lakini Tutakupa nafasi kwa sababu wewe ni mwalimu wetu, umetufundisha sana, tukafaidika kwako sana mengi. Sasa haifai mwanafunzi asahau fadhila za mwalimu. Sijali, tutakupa nafasi inshallah. Hata tusome hii kauli ya Sheikh Al-Fauzani ili watu wana uhakika nayo, maana wapingaji wamekuwa ni wengi na watu hawataki kusikia. Mtu akiona kajambo kake, aiwa, hata umletee nani, hata ulete aya kutoka mbinguni akubali, maadamu kitu kake. Mimi ndio nileta usalafi hapa Burundi, mimi ndio wa kwanza. Nani akwambia wewe ndio wa kwanza? Watu wameujua usalafi wakakaa kimya. Haya, Sheikh Al-Fauzani, hichi kitabu ni daftari. Mtu asije kusema sasa, kwa hiyo daftari ni kitabu cha Sheikh Fauzani hapa kuna nafasi ambapo nimenukuu na nimeandika hapa na unwani, mtu akitaka akihitaji nimeandika. Naam, anaulizwa Sheikh, hukmu man yulaqib nafsahu bisalafi au al-athari, hukmu ya mtu mwenye kujiita salafi. Hapa ni watu waitana hivyo, shi salafi, mwite mtu kwa jina lake. Shekhe, mimi nataka watu kwa jina zao. Anasema, walimuuliza swali, swali nasema hivi, tuache swali tuende kwenye jibu. Anasema almatlub anna al-insan yatba'u al-haq, kinachohitajika ni kufuata haki. Almatlub anna al-insan yabhathu an al-haq wa yatlubu al-haq wa ya'malu bih. Cha muhimu ni mwanadamu kutafuta haki, uiweke kwenye vitendo, ujue aqida za masalafu uziweke kwenye vitendo, ndicho kinahitajika. Ama annahu yatasamma bi annahu salafi au athari au ma ashbaha dhalika fala da'i lihadha. Ama mtu anakalia kujiita salafi, athari, mimi athari, hamna faida, hamna faida, hamna faida ya mambo. Mfano wewe unajiita salafi, masalafi wako wanasali usiku, wewe unasali usiku, kwanza hata alfajiri umechelewa, unajiita salafi tena wewe unajiita salafi, watu wako na njaa, una pesa hutaki kuwapa pesa. Sasa wasalafi wako mtume anatoa pesa zake zote, anabakia hana kitu nyumbani. So fasi ya soma harage shekhi, majina makubwa haya, kala kuitaita tu watu hivyo hivyo. Aendelea anasema shekhi, Allah kwenye Qur'ani anasema qul atuallimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wal ard. Hivi nyinyi mnataka mjulishe Allah dini yenu? Yaani nataka kumwambia Allah mimi dini yangu ni as-salafi. Ndio nataka kumwambia Allah. Mbona Allah anajua mbinguni na ardhini? Akaendelea sema fallahu ya'lamu ma fi samawati wal ard wallahu bikulli shay'in alim. فالتسمي سلفي أثري أو ما أشبه ذلك فهذا لا أصل له. Hivyo anasema kujiita mimi ni salafi ni athari halina asli, yani halina asli manake bid'a. Nahnu nanzuru ila alhaqiqa wala nanzuru ila alqawli wattasammi wadda'awi. Sisi tunatizama uhakika wa mambo, hatutizami kujiita. Mtu akijiita salafi tunamtizama huyu ni salafi kweli, ana vitendo vya masalafi. Kad yaqulu innahu salafi wa ma huwa bisalafi. Sheikh anasema anza kwa hiyo anajiita ni salafi, kumbe sio salafi. Sheikh Fauzan anasema hivyo, akaendelea kusema maneno yake mengi mazuri. Kwa kifupi, masalafi walikuwa ni panyoko dunia, sawa eh? Lakini wewe hauipi nyongo dunia, unakula vizuri, unaishi vizuri. Muislamu akija kikulilia shida, nafukuzwa mimi, niko na nyumba ya kupanga, au itiki hata simu yako na mblock, ashajiita salafi. Masalafi wakuwaga hivi. Ukiwa ukimwona salafi, ukimwona tu kwenye macho, sahaba ukimwona huyu ni salafi kabisa. Inshallah masalafi wakina hapa Burundi kuna masalafi hapa, unaruhusiwa kuwaita wewe, sio jiite wewe. Sheikh Yahya Uthman Salafi, Muallim Jaafar Salafi, au ndio salafi. Ukimwona Mwalimu Jaafar mashaallah, huyu ni salafi kabisa. Zile zile nguo za masalafi walikuwa wanavaa. Kama mchezo ni. Na swali la mwisho.
Mimi
Ni kweli.
niko na masuala mawili. Lakini swali la pili linatokana na jibu la swali la kwanza. Katika mazungumzo kuna matamshi ya kwamba watu wa
Ya kufanya
Kupeleleza, kuchunguza.
naam, naam.
Lakini inasemekana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na watu ambao wameletea habari kuchunguza, kupeleleza.
Sawa. Alikuwa
Je,
na watu wametia habari.
wameletea habari
Naam.
labda swali la kuja Mtume Muhammad yeye sasa binafsi alikuwa mwanasiasa kana yeye.
Mtume alikuwa mwanasiasa. Auliza mtume alikuwa mwanasiasa, alikuwa mwanasiasa mtume sasa. Alikuwa na siasa ile ya Kiislamu, siasa nzuri. Sawa. Lakini hizi siasa zetu za leo, chama cha Sheikh Albani na siasa titaruku siasa. Ukitaka kumjua mtu mwenye siasa, mwenye anakimbia siasa, ya hii siasa za leo. Ukijiingiza kule utatoka huna uso. Lakini zile siasa za Kiislamu zile ni sawa sawa nao.
Na kwa hiyo tunaomba inshallah mtufafanulie kidogo kuhusu siasa ya huku na huku elimu.
Siasa ya Kiislamu na nyingine. Siasa ya Kiislamu kwanza ni kuwafundisha watu msikitini. Hiyo ndio siasa ya kwanza. Kuwafanya watu uwape elimu, usafishe roho zao, hiyo ya kwanza. Ya pili, kutaamali na watu, wafanyie uzuri wa kupenda, waoneshe watu upole, ukijaliwa na Allah riziki wape, changana nao kwenye shida zao, ukiwa shehe wao wakujongelee, wakukaa na wewe, wakupende, ufurahi pamoja nao, la kwako ndio la kwao, shida yao uingie hemo, uchangane nao, wakikupenda hapo unaweza ukatengeneza hata nchi ukaipeleka. Hiyo ndio siasa nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alipeleka hivyo siasa alipokuwa pale Maka, washirikina ndio walikuwa viongozi, wakawa wanampiga vita, akawa haingii kwenye mambo ya siasa yao, anafundisha watu msikitini mpaka walipompenda wakataka kumuua, akakimbia zake Madina. Madina kwa hiyo ikhlasi yake akapata nguvu, akafungua dola, akafungua na Maka, akawa mtu mkubwa duniani. Ndio siasa yake. Wallahu a'lam.
Kusema kwamba tunaomba kuja kwamba wanasiasa, watu wa siasa wanafanya siasa ili waongoze nchi au viongozi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipokwenda Maka, kwenda Madina, je, siasa yake yeye alikuwa kutaka Madina na Maka katika utawala kabla kuingia kuwa rais au kuwa kiongozi wa nchi zote kuwa.
Sawa sawa. Kutaka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigania uongozi, alikuwa na ikhlas, akafanya yale mambo ambayo tunatizwa nguvu sisi tuyafanye, kusali, kuwa na tauhid na kadhalika. Kwa ikhlas uongozi ukajileta. Uongozi katika dini ya Kiislamu hautafuti, unajileta. Naam.
Sasa ina maana hatuwezi kuingia kuna ni wesa kuingia kwa siasa hatuwezi.
Naam. Kuingia kwenye siasa, ukiingia kwenye siasa inatokamana katika kuingia katika siasa hizi, siasa za makafiri, mara nyingi jitahidi usiingie, hasa hasa ikiwa kama ni mtu utafaidisha watu sehemu isiyokuwa hiyo. Mathalan kama mtu msikitini, watu wanakuhitaji watolee mawaidha, darasa, hutuba na kadhalika. Ukiingia kwenye ile siasa utaonekana msikitini, utabakia kule kule kwenye ile siasa na utajikutana unaingia kwenye madhambi. Mimi nimekutana mmoja katika mashehe au katika sehemu kubwa kubwa kama hizo, nikamwambia shehe, mbona wewe kwenye redio yako TV yako unaweka kwaya? Akaambia wallahi mimi niweka kwaya kwa sababu walikuwa wanafuatilia redio yangu na TV yangu, wanataka kuifunga kama ni ya wagaidi, ndio nikaweka kwaya kwa kuwafunga macho. Sasa dini inaruhusu kuweka kwaya kwa kufunga watu macho? Unapata dhambi, utamwambia Mungu niweka kwaya kwa sababu ya kufunga macho, Mungu atakusikia shehe, ingiza motoni. Kwa hiyo hizi siasa ni siasa nzito. Ikiwa mtu amekuwa yani imemtafuta ile siasa, kuna watu wanatafuta ile siasa, wanakuja kukamata tu au wanakutafuta na hapo utatumika. Unakutana utumika. Pia kuna wakati sisi wote tuweze kukimbia, kuna baadhi ya Waislamu wanahitajika kule ili wasimamie Waislamu wengine. Wale ambao watahitajika kwa njia ambayo sio wao wamejipeleka kule kwa uroho wa kupenda amani. Kuna watu wengine wanataka ubwana mkubwa, atajiingiza vipitiki mpaka wamuingize, kisha anafanya makosa. Sasa mimi natetea Uislamu, unatetea Uislamu wapi? Kwanza ndevu hauna. Uislamu sio unaomba uache ndevu. Sasa mimi wao sasa wengi unavaa suruali mirefu. Ah, unajua serikali inasema uvae suruali, wale kwambia hivyo, wanachunguza suruali zako. Kisha sala zenyewe tabani, madarasa usikii, umejiingiza kule. Mungu atakuuliza. Lakini ikiwa kama umeenda kwa kukogota au kwa dharura wala kujipeleka, Mungu atakusaidia.
Na yale madogo madogo ambayo utateleza kwayo Allah tabaraka wa taala atakusamehe. Kwa nini? Ameona kama la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hakalifishi nafsi isipokuwa iwezavyo, na hauwezi ukakubali uliwe kwa sababu ya jambo fulani, au unaona kama unaweza kanusuru Waislamu katika huyu mlango na wewe umejaliwa kuwanusuru katika huyu mlango uache. Hiyo haitakuwa katika hikma. Wallahu a'lam.
Sababu Sheikh,
Ya Sheikh, inshallah tutaendelea kesho inshallah.
sababu kidogo hapo, sababu kidogo
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja samahani.
Kwamba
Eh?
Waislamu watapata nguvu vipi au
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tusiwaki kwanza kidogo, tusiwaki. Sheikh, tunaomba iwe ni la mwisho hilo. La mwisho. Karibu, tafadhali.
Muislamu au Waislamu watapata nguvu ipi kama kuingia mambo ya siasa?
Kama mtume alipata nguvu aje sasa? Ameingia? Hakuingia kwenye siasa.
Mwenyezi Mungu kama na Allah sisi mtume au alikuwa mtume, lakini kuna mtume wa Mwenyezi Mungu.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Mwigeni mtume wa Yahya. Hautaki kumwigia mtume kweli?
Sheikh, mimi naulizia hapo, kuna kipindi kimoja ilifika shekhe wetu, simsemi jina, alikuwa ni maarufu na watu walipenda sana, mashallah. Ilikuwa ni siku ya yaumul Jumaa, sawa. Kuna nafasi alikwenda, sawa, akapokelewa. Baada ya kupokelewa, kutokana maneno yenye alitoka mle walizungumza, ilikuwa siku ya Ijumaa, akapanda kwenye mimbari akazungumza, ndugu zangu Waislamu, kuona tumepata ndugu yetu Muislamu, wallahi tuzidi kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Unaona, kutokana na maneno yenye walitoka mle walizungumza. Sasa ikiwa kama hatukubanana leo, sasa vipi Uislamu wetu utakuwa aje?
Tatizo Uislamu hautakuwa vizuri tukiwapeleka kwenye siasa watu wenye hawajui dini. Faida iko wapi? Mtu dini yako kwanza hauijui wala hauifuati, hauipratiki, eti unataka kutusaidia kule kwenye siasa. Hautatusaidia shehe, hutusaidia hata kidogo. Na ndio maana tunafeli sisi kupata watu wenye wanaingia kusaidia Uislamu, wanasiasa ambao hawaijui dini. Unakutana haisaidii ile kwa sababu yeye mwenyewe haikumtibu kwenye nafsi yake, na ni wengi wa qalilun ma hum, na wachache miongoni mwao. Kwa hizi habari za kutaka bwana, mimi mtoto wangu ndio tunaleta matatizo sana kwenye utoto. Unakutana watoto tunawapa nguvu sana ya kusoma Kizungu, mtoto yuko na uniform tatu shehe za Kizungu. Anapigiwa pasi mtoto asubuhi mapema, amepewa mkate sijui na blue band na chai, mtoto anaenda Kizungu na perfume anampulizia. Pale kuosia tu kidogo amnunulie na ndege kumpeleka mpaka masomoni. Lakini masomo ya Qur'ani anamwacha mtoto naenda na tongo tongo, mtoto hakuswaki, mtoto anaenda ananuka masomo. Kana kwamba ambia tutokee huko tutolee fujo. Maana yake atoe fujo pale nyumbani, anamfukuza shehe. Eti tunataka siasa, watu wa siasa ndio watatusaidia dini. Mtoto wa kumfundisha dini shehe. Ndio maana tunapata wanafunzi wa kizungu leo wanakataa adhabu za kaburi hamna, wanakataa kwamba sijui Masihi Dajjal hata kujaga, wanasema wao sijui mwanamke akiwa na hedhi anaruhusiwa kufunga. Wanatuletea majanga mengi sana. Wao sijui muziki ni halali, hakuna kwenye Qur'ani muziki pesa ni haramu. Wanatuletea hao tu wanafunzi wa kizungu, hatukuwasomesha dini. Eti tunataka hao ndio waende kutetea kwenye siasa. Wanatutetea sisi kwenye siasa, wao wanatetea tumbo zao. Lakini sahihi ni kuwasomesha watoto dini, tuwape watoto nguvu kwenye Qur'ani kuliko hata kizungu. Kwa sababu mtoto akifa akusoma kizungu Allah hatamuuliza. Atasoma hatamuuliza koma tapeliti. Hatamuuliza hiyo, hamna maswali kwenye kaburi Sheikh. Marabuka ndo ataulizwa Sheikh. Sheikh Fauzan anasema kuna elimu za Kiislamu ukifa hauzijui utaulizwa na Allah. Lakini Kiingereza, Kifaransa, Kizungu hutaulizwa kitu hata kimoja. Naam, kuna vile vitu ambavyo vinahitajika vya kizungu tukivikosa tupata dhambi sisi wote. Lazima pawe kundi la watu litasoma, mathalan kama udaktari kadhalika kadhalika. Lakini tatizo hapa nyumbani tumekazia sana kizungu kuliko hata dini. Mpaka mimi kamsikia mtu kwa masikio yangu anasubutu kusema wallahi kizungu ni lazima watu wote wasome kizungu, lakini dini sio lazima. Wallahi nimesikia mtoto wa Kiislamu sheikh. Mtoto wa Kiislamu kamsikia kwa masikio yangu anasema. Tena anatengeneza hoja, ananishia mimi hoja ni radi sasa tuone, ni radi, anaambia mimi ni mradi.
Ili mradi ajulikane dunia nzima. Nikamwambia mpungufu, wala sikurahi kumpungufu. Nikamwacha. Kwa hiyo dini ndio muhimu sana. Tuwasomeshe watoto dini. Tena hili jambo sio hapa hapa nyumbani tu. Wallahi hata Warabuni. Mpaka mwalimu wetu mmoja Mwarabu anatuambia wallahi tunasikitika sana. Unakutana mtoto akiona mzazi akiona watoto zake, anatazama watoto wenye akili. Akiona watoto wenye akili nyingi anawapeleka kwenye kizungu. Wale watoto virofa virofa wale ndio wanapeleka kwenye dini. Kesho tunapata shehe alikuwa kirofa zamani. Au tu yeye alikuwa kirofa zamani. Sasa tu ya sio tunagombana hata tunatukana. Ah, tu mashehe wetu sio virofa, sikusudiwa shehe wetu. Shehe wako mtoto wako sawa sana mashaallah. Alikuwa na akili kwa masomo. Lakini kwa kusudia uko Arabuni kwenye hatupajui. Kwa hiyo dini ndio hiyo mbele shehe. Mpaka mimi kuna wakati mmoja nilizungumzana na mtu katika vijana wetu hapa, nikamwambia kijana, mbona usome dini? Akamwambia Sheikh, wallahi sina wakati. Aje asubuhi nakuwa niko masomo ya Kifaransa. Basi baada dhuhuri naenda kwenye masomo ya Kiingereza. Nikaogopa simwambie baada ya asr, akaambia naenda kwenye masomo ya Kiwembe. Maana dini ndio ya mwisho kabisa, wallahi musta'an. Tumalize darasa la leo hapo. Taaliku taifanya darasa la
Kidogo
acha watu wa Buyenzi ndio mnauliza, watu wengine wanaenda mbali. Haya.
nilikuwa nauliza hapo kwenye usalafi, umesema ni uzushi, ni katika lugha au kisheria? Na kama ni kisheria, je, mwongozi kwa sababu Mtume anasema kila uzushi ni upotevu, kila upotevu na
Asante kwa kuuliza. Kuna kitu moja sikukizungumza kamilishe. Kujiita salafi bila ya sababu ndio makosa, ndio uzushi. Lakini kama mtu atakuita ule ni salafi kabisa, sawa. Kama unaona mtu yuko na alama za usalafi zile nzuri za usalafi na uchamungu wa usalafi na nini, tunamuita salafi, ule ni salafi, sawa. Au mfano wewe uko katika watu wa bid'a, kwamba uko nani? Uko ibadhi, uko shii, uko nani? Unasema mimi niko salafi, sawa. Lakini hapa unakuja kutangazia sasa msikitini, mimi salafi. Sasa ndio ni sisi tuna salafi, sisi watu wa salafi. Unatutangazia nini? Unataka nini? Au basi andika kwa passport yako uko salafi, tuone kama unaweza kusalimisha.
nilitaka hivyo kwa ajili watu waijue hilo jina, kwa sababu kuna vijana wanakuta ni masalafi.
Tunalijua hilo jina, tunalijua sisi.
Ndio nakwambia mimi sio salafi, mimi ni Muislamu.
Mfundishe sasa usalafi. Sasa ukijiita usalafi ndio utakubali.
Sio salafi wanafundisha hapa.
Sio kujiita lakini naam.
Mimi swali langu nilikuwa na kuhusu ya Ashura.
La funga ya Ashura naam.
Funga ya Ashura. Tunajua kwamba kalenda ambayo tunatumia ya
Ya iji?
Hijri, kwamba na tunaona kwamba Ashura inaambatana na kifo cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Naam. Naam.
Je, wakati wa Nabii Musa siku ya Ashura ilikuwa kuna hii kalenda ya Hijri au kuna kalenda nyingine ambayo?
Naam, anauliza kuhusu Ashura. Tunaipeleka kwa sababu ya Musa ameokolewa hiyo siku. Leo tarehe 10. Leo tarehe 10, leo ndio Ashura. Mtu yani leo mchana wa leo tumefunga tarehe ngapi? Leo Ashura. Wao kufunga. Ah, sawa. Ashura. Leo ni siku ya tarehe 10 tufunga Ashura, ndio siku Musa aliokolewa. Watu ambao watakuwa wameanza leo waendelee kesho. Na watu ambao watakuwa wamefunga jana leo ndio mwisho. Ama kusema kama siku tatu ile hadithi ya kuthibiti. Eti siku tatu ndio daraja juu, haikuthibiti hadithi, ni siku mbili. Haya. Sasa wakati wa Musa walikuwa wanatumia hii taarikhi. Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake kimoja kiitwacho Iqtida Sirat al-Mustaqim, kitabu kizuri sana. Ndio amezungumza masala kwa urefu sana. Siwezi nikayapanua kwa sababu wakati umeisha, lakini kwa kifupi tu ni kwamba anasema ni dalili kama wakati wa zamani walikuwa wanatumia hizi tarehe za Hijiri, lakini wakaja kuzibadilisha Mayahudi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hata Wayahudi wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza hii siku mmefunga ni siku gani, akasema ni siku ya Musa aliokolewa. Baada ya utafiti mzuri kuja kugundulika walikuwa naikosea na wenyewe, ndio dini yetu tukaipatia. Insha Allah siku nyingine kama nikitoa darasa naweza kubainisha kwa uzuri sana masala, naomba kidogo dakika na wakati, lakini wakati wetu umetuishia. Tumalize darasa leo hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.